Dr. Charles Bekoni, mimi ni mwanzilishi lakini vilevile ni mkurugenzi wa Masailand Safari Lodge Arusha, lakini Masailand Coffee Lodge iko Karatu. Kwa kweli tumefurahishwa sana na utalii, maonyesho ya utalii imekuwa ni fursa kubwa sana kwa wadau wa utalii kuweza kukutana na wadau wenzetu kutoka nchi mbalimbali. Ni maonyesho makubwa ambayo yanatupa fursa sisi watu kutuelewa, kuweza kuzungumza kuhusu huduma zetu. Masailand Safari and Lodge iko Sakina, lakini tuna Masailand Coffee Lodge ambayo iko Karatu. Masailand Safari Lodge inatoa huduma ya malazi, vile vile ina conferences kama sita za level mbalimbali kuanzia nyumba watu 10 mpaka watu 400, lakini vile vile tuna spa, tuna swimming pool mbili, tuna restaurant nzuri, tunatoa huduma mbalimbali za katika hadhi ya nyota 4. Ni hoteli nzuri ya kimataifa inapendwa sana hapa Arusha, na sasa imeweza katika jitihada za kuongeza malazi, kwa sababu ni moja ya changamoto kubwa sana tunakoelekea, kwa vile serikali iliamua na imeendelea matangazo zaidi ya utalii. Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele ya kuhakikisha kwamba utalii wa nchi unakuwa, lakini sisi wadau tunapaswa sasa kuhakikisha kwamba tunaongeza malazi, kwa sababu kutoka watalii milioni 1.5 mpaka milioni 5, kwa vyovyote vile tunahitaji kuwa na sehemu nyingi zaidi za malazi, kwa sababu watalii wataongezeka, na sisi kama Masailand Safari Lodge tunaunga mkono hilo na tumejitokeza kuhakikisha kwamba tumefungua lodge nyingine nzuri ya kisasa kabisa Karatu. Ni lodge ya kisasa, inatoa huduma za malazi kama kawaida, chakula ni full board, kila kitu. Iko mahali pazuri, iko karibu sana na vituo vingi vya utalii. Iko karibu na Ngorongoro, ni kama dakika 15 kwenye geti la Ngorongoro. Iko karibu na Manyara, ni kama dakika 25 kutoka Manyara National Park. Iko vile vile karibu na Tarangire. Kwa hiyo imekuwa ni fursa nzuri kwa watalii kutumia lodge yetu kwa sababu iko karibu na vivutio, lakini ni gateway ya kuelekea sasa Serengeti. Unapotoka Arusha ukifika ukafanya shughuli za Karatu, I mean vivutio ambavyo viko huku kaskazini, vile vile unaweza ukaenda kirahisi Ngorongoro kutoka Karatu. Ni hoteli nzuri sana, lodge ya kisasa. Kwa hiyo tunataka wadau wengi, tunaomba waje washiriki na sisi katika Masailand Safari Lodge na Masailand Coffee Lodge tumeendelea kutoa huduma bora, na ndio maana ni moja ya hoteli ambayo inatumika sana na watu wengi, na vile vile ni moja ya hoteli ambayo inatumika sana kwenye utalii wa ndani.
How are you? Ali, how are you? I'm habari ya masiku. You know, I've been waiting for you to communicate.
Watu wengi kutoka ndani ya nchi vile vile wanaitumia, pamoja na kwamba inatumiwa na hoteli za watalii.
I'm here. I'm here now.
Kwa hiyo tunawaasa vile vile Watanzania kutembelea vituo vyetu, kututumia ili tuweze kuwapa huduma bora kabisa za kisasa.
Mm. Yeah, tulikuwa naye Sarit. Yeah, wewe ukuwa Sarit. Lakini wewe tulikuwa naye sasa. Yeah. Mm.
Na sisi Masailand Safari Lodge na Masailand Coffee Lodge tunaendelea kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora ili watalii wanapokuja Tanzania waweze kututembelea tena.
So ilifikia wapi? Okay. But you will communicate. With that, I'll create a WhatsApp group.
Na ukitaka kupata
Then I'll add other operators in after the first week.
information zetu utaziona katika tovuti yetu www.masailandsafari.com.
Now you are able to engage them one on one if they have requests, they are able to send there in case they have any, maybe they want rates, new tour operators that they want rates, only sharing.
Vile vile unaweza kutafuta kwenye www.masailandcoffeelodge.com. Vile vile tunapatikana kwenye Instagram Masailand Safari and Lodge.
Yes.
Ukipita kwenye Instagram pamoja na mitandao mingine ya kijamii utatupata Masailand.